Makocha wa kandanda humu nchini wamekashifu mvutano unaoendelea kati ya serikali na shirikisho la kandanda nchini FKF, wakisema unavuruga mchezo mzima. Makocha hao wana maoni kwamba uamuzi wa Wizara ya Michezo wa kuivunja FKF na kuteua kamati shikilizi unadhuru kandanda na huenda hali ikazorota zaidi iwapo FIFA itapiga Kenya marufuku. Hivi sasa ligi imesimamishwa na ipo sintofahamu kuhusu hatima yake. Makocha walisema hayo kwenye kozi la CAF ya daraja la D inayotolewa na FKF kwa ushirikiano na Akademia ya Spoti ya Buruburu. Makocha 40 wanapewa mafunzo na wakufunzi wa FIFA na FKF George Mwangi na Zedekia Otieno.
Zote tumekuwa katika situations even more worse, but hizi steps zenye zinatekiwa mi sioni kama ndio zitakuwa solution.
As per now ni ministry na FKF, but watu wanafeel hiyo hit ni watu wako, tuseme hata wako kwa FKF na wako kwa ministry, ni watu wanategemea football. So tukuje tu katikati wenye sasa tunaweka football as the main priority.
The key person in this whole unit is a player. So any decision that they will make, they should consider the player.